Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. MBOWE ampongeza Samia kwa ukomavu, asema kuridhia mazungumzo mikutano ya hadhara ni kukuza demokrasia, awataka wanachama wa Chadema kutobeza vitu vizuri vilivyofanywa na CCM. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, tafiti zitatue matatizo, habari katika ukurasa wa pili. Mama apigwa marufuku kupeleka watoto wake baa, habari katika ukurasa wa 18. Makaa ya mawe yapaisha uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Chanzo usugu dawa za UTI typhoid, hiki hapa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika wamiliki vyombo vya habari watakiwa kuzingatia tasnia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Sigara bandia tani 13.25 za kamatwa za teketezwa, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatutalipa kisasi. MBOWE afichua matamanio kustaafu siasa, akitaka kuacha taifa lenye umoja na mshikamano. Habari katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwanamke kitanzania huolewa na nani? Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13 hadi ukurasa wa 14. Watoto watatu familia moja walivyoteketea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ufaulu juu la 4 kidato cha pili Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo limeandika Arsenal Man U ni vita ya kibabe, habari katika ukurasa wa 28. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hoja 6 za ruksa mikutano ya Chadema. MBOWE aitaja CCM polisi wampa ulinzi airport hotelini hadi mkutanoni, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika timu uchunguzi ulawiti shule ya Tinga mkoani, habari katika ukurasa wa 4. Utata uibuliwa kuhusu mwalimu wa hisabati anayedaiwa kujinyonga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wanakijiji wadai kuokota maiti kwenye maeneo yao kila wiki, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani Jumapili leo limeandika nyota 9 nje Simba ikivaa Dodoma Jiji, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rekodi heshima kubwa duniani, ni ya Tanzania kupewa uzito katika majukwaa ya kimataifa. Ilianza kwa Nyerere, Mkapa, Kikwete, sasa Rais Dr. Samia. Mzee Kimiti asema ni kwa sababu nchi haijatoka katika misingi, pia uimara wa CCM tofauti na vyama vingine. Mzee Butiku na Profesa Bwirza nao wazungumza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika undani wa faida 5 umuhimu wa kula dagaa, habari katika ukurasa wa 7. Nikola Tesla mvumbuzi wa umeme aliyeangaza dunia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika MBOWE ampigia saluti Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi awabana viongozi akipokea simu live za wananchi, habari katika ukurasa wa 15. Vijana wa usaka utajiri kupitia kilimo, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Mzalendo likiandika Mzee Butiku nampongeza Rais Samia kwa namna anavyoendeleza heshima ya Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mzalendo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele ni Chama aipasua Simba, mabosi watoa msimamo, mashabiki wapagawa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili leo. Ligi kuu bara ni Dodoma vs Simba, mchezo unapigwa leo uwanja wa Jamhuri Dodoma. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Feisal ngoma mbichi, klabu ya mlima barua ya mlipa mamilioni mwenyewe au chuna. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Sasa ndiyo mtaona undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, ukipambwa na picha ya Pape Ousmane Sakho. Gazeti hili limeandika Ruvu kuivaa Yanga kijeshi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ishu ya Gwambina ilianzia mbali, habari katika ukurasa wa 14. Ratiba TPL ni Mbeya City vs Mtibwa leo saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika mtu wa mpira, hadithi tamu na kona ya mashabiki, mastaa polisi kuoga noti, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika leo Jumapili ni Man City vs Wolves, mchezo unapigwa saa 11 kamili jioni Etihad. Show kali ni Arsenal vs Manchester United saa 1 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Kwenye habari za michezo na burudani, tuangalie magazeti mbalimbali nayo yameandika nini katika kurasa zake za michezo na burudani. Ninalo gazeti Habari Leo kurasa wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani, limeandika Simba Yanga yapigwa kalenda, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kazi dom leo, habari imeandikwa hapa kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika Ihefu yafanya kweli, Diamond Zuchu watokeza tuzo za Sound City MVP, Juventus yapokwa pointi 15. Ndani ya taarifa hii katika ukurasa wa 22. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika nyota 9 nje, Simba ikivaa Dodoma Jiji leo. Hata hivyo, Robertinho ahidi burudani sasa itaanza kuonekana katika mechi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika pambano la watani lapelekwa April 16. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika United yajipanga kumsajili Kane, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe kwenye ukurasa za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV Jumapili ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.